Jamani, Dida baada ya kusikia mimi naenda kupiga picha airport na kuondoka,
Dida ambao namuita my sister kaongea hivi.
Kumbe nilikuwa napoteza muda, ni utoto nilikuwa nautumia. Ule muda ambao
Kipindi kile mashindano yalikuwa
mashindano yalikuwa mengi, kipindi kile kina Wema, Wema kweli wa moto.
Sasa kipindi kile wao wanashindana kusafiri, mimi ndo mwenzao akili yangu ikanipelekea kwenye kujenga.
Umeona eh?
Nikiweka kiglasi changu kwenye nyumba yangu, jamani, niache. Niache mjue.
Dida,
Wakuache kina nani dadangu? Wakuache kina nani? My sister Dida, hii dunia tunapita. Hii dunia tunaacha kila kitu.
Kama mtu ameshatoka kwenye maisha ya kujigamba, mwache. Kama mtu ameshatoka kwenye maisha ya kushow off, mwache. Dida, umenikosea adabu sana.
Kusema kwamba sisi tuko tuna show off, wewe unajenga. Which house? Nyumba ipi Dida?
Hiyo hiyo unayopostigi au kuna nyingine? Hiyo nyumba unayopostigi
Ukiwa kweli huko nje unakunywa wine au kuna nyumba nyingine? Let me tell you my sister. Let me tell you my sister Dida. Umeona ile nyumba yako? Magari yako.
Haya magari yako mawili yote, nyumba yako. Nyumba yangu ya nje, sio nyumba yangu, nyumba yangu ya nje ya wafanyakazi wangu na studio yangu ya juu ndio nyumba yako wewe.
Sijitapi, sijitambi kwa sababu kila kitu tunakiacha hapa. Lakini mnataka tufanye maisha ya kuonyesha. Kama nyie mnaonyesha, sisi hatuonyeshi. It's okay. It's very okay kwa sababu kila mtu kajiamulia maisha yake.
Nilikuwa Wolper ni Mama P. Sasa Mama P nimeamua sionyeshi. What's wrong? Shida ni nini? Najua umeongea hapo kinafiki ukasema Mama P kajipata. Nimejipata kweli kweli. Shoga yangu Aisha, Aisha Juma.
Nimejipata kweli kweli, nataka nikwambie. Na niko vizuri kweli kweli, sio uongo. Komeni kufuatilia maisha ya watu.
Yaani mtu kaongea tena kwenye nani, kwenye kapiga tena kwa
Sauti itatoka tena. Aya, sauti imetoka ipo. Niambie sauti kama ipo niendelee.
Okay. Samani mteja. Niko live. Sauti ipo. Kwa hiyo dada Dida, usirudie tena. Nakupenda unajua, na kuheshimu unajua. Usirudie tena kutamba na kufananisha watu na kusema kwamba watu wakuache ukiwa unagonga glasi zako. It's fine. Lakini hujui. Naomba tuheshimiane. Mkitaka content zipo, tutawapa. Msiongee uongo. Mnashusha brand ya TV, brand ya radio. Naonyesha kwamba sio professional.
Mbona hatujawahi kulalamikia redio nyingine? Redio zipo ngapi hapa Tanzania? TV ziko ngapi? Mbona hatujawahi kulalamikia? Tudili na msemo kwamba TV yenu na redio yenu imekuja kwa ajili ya kushusha wasanii wengine, au tuseme nini? Mnikome, mnikome, mnikome tena. Sina shoga mnafiki mimi, sina rafiki mnafiki mimi. Kama ni rafiki yangu unatakiwa uwe upande wangu, nikikosea uwe upande wangu. Vitu vingine achana navyo, na mambo ya familia yangu achana nayo, nayajua mimi, nitadili nayo mimi, hayawahusu. Una nyumba eh? Nyumba? Excuse me. Mnazijua nyumba nye? Nyumba? Msitafute tuutafute mlogo tusioutaka, japokuwa pia hamwezi, mnaelewa. Lakini msitafute tutafute mlogo tusioutaka. Hatutaki kujitangaza. Dunia sasa hivi kuna ya kujitangaza. Hamnitia hasira, hamnipandishia pressure, ila nimewashangaa. Tena nimewashangaa kweli kweli. Kipindi kizima Wolper.
Vitu vya uongo amnishushi. Mwaka ngapi huu? Mwaka wangapi huu? Kwa kitu gani nilichokosea? Kipi nilichokosea?
Okay, mmetumwa. Mmelipwa shilingi ngapi? Mmelipwa shilingi ngapi wachawi wakubwa? Sitaki mazoea. Sitaki mazoea. Kuna siku gani mmeomba interview ya kunisupport biashara yangu? Kuna siku gani mmesema
Nivamie dukani hapa msapoti biashara yangu? Kwa hiyo nyie TV yenu na redio yenu imekuwa ni ya kudidimiza wasanii. Mmekuwa ni TV na radio ya kudidimiza wasanii. Stupid. Ndoa ya Wolper sijui. Ha? Okay, inawezekana sawa.
siko kwenye ndoa tena, lakini nataka kuambia siachwi, siwezi kuachwa, sitoachwa nikitaka mimi. Nikitaka mimi, sio mtu yoyote yule. Hata huyo baba pia aje hapa aitwe kama ana uwezo wa kuniacha. Kama michepuko sijui kina nani, mna taarifa au mnahisi au mnadanganyika au mnadanganywa na huyo bwana wenu kama anaweza kuniacha, mwambieni kama anaweza kuniacha. Wapumbavu ni?
Nani anaweza kuniacha? Excuse me, samahani mpaka nimesema wapumbavu. Msinizoee. Sitaki mazoea na mtu.
Achaneni na maisha yangu, achaneni na vitu vyangu. Kufa na kuzikana? Hivi nyinyi mnajua maana ya kufa na kuzikana?
Sasa nataka niwape taarifa fupi tu. Itokee leo nimekosewa na hiyo mnayoita ndoa, nikajua kabisa nimekosewa, si niliwatangazia na mkasapoti na mkachangia. Sasa nitakuja hapa hapa kuwatangazia kwamba nimeachana na ndoa yangu, sio nimeachwa. Narudia tena, sio nimeachwa.
Nitasema nimeachana na ndoa yangu, tutalea watoto, lakini sio kuachwa. Sina nyota ya kuachwa, sina type ya kuachwa, sina uzee wa kuachwa na siwezi kuachwa popote pale. Nimemaliza.
Asanteni kwa kuwa live. Karibuni msapoti biashara yangu na
Za turmeric mafuta, turmeric wash hii hapa. Turmeric wash. Nina serum, nina cream. Naomba mje msapoti biashara yenu yangu. Acheni maneno. Kama kweli mnasapoti wasanii wenzenu
na mwadidimizi, tangazeni biashara zao na sio kuongea habari za uongo. Mmeongea habari za uongo eti Wolper sijui ni kweli anajenga, lakini kastop kujenga. Where? When? Aliamua kujenga na stop.
Na ni kwa shida gani hiyo stop? Kwa shida gani?
Okay, inawezekana, lakini kwa nini usisifie kwamba mtu fulani kafanya kitu fulani, kapiga hatua fulani? Kwa nini unadidimiza kama hujatumwa, mchawi mzandiki mkubwa? Lini mmenisupport? Lini mmenisifia kwenye media yenu? Lini
Mmenisifia kwenye media yenu? Nauliza, lini mmesapoti biashara yangu? Kila siku Wolper kafanya hivi kafanya vile, nimenyamaza. Mmeingia kwa kwamba nimeenda airport kupiga picha na
kurudi? Mimi ha! Sijawahi kuwa limbukeni kiasi hicho. Sijawahi kuwa limbukeni kiasi hicho na sitowahi abadani. Mshindwe kwa jina la Yesu. Lord of Jesus. Wachawi wa live.
Wanafiki wakubwa, wachawi mnaowanga mchana na asubuhi,